Sio wewe tu kwamba ndio kaka mkubwa tena kila kitu ukajichukulia wewe, hii nachukua mimi ndo mkubwa wenu, hii nachukua mimi. Iende kwa njia ya mirathi ama kwa njia ya makubaliano, vinginevyo itakwenda kuingia katika khiana, umewafanyia khiana ndugu zako kwa kuwadhulumu kabisa. Kwa lazima tuyachunge. Kwa hiyo Allah anasema inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, la yahdi kaida alkhainin, haviongozi Allah vitimbi vya wale ambao wenye kufanya khiana. Ay la yurshidu kaida man khana amanatahu, haongozi Allah vitimbi vya yule ambaye mwenye kumfanyia khiana kwa amana yake, yani makusudio yake annahu yaftadhaha fil aqiba, atamfedhehesha Allah mwisho wake, bihirmani lhidaya, kwa kumnyima uongofu. Allah atamfedhehesha mtu huyo, na ukinyima uongofu ndio huna mafikio mema. Na tunasomeana, Allah subhanahu wa ta'ala akikupenda anakuongoza katika dini. Allah anapompenda mja, yufaqihuhu fi din, anamuongoza na kumuweka katika masala ya dini. Ndio unamkuta anakaa madarasani, unakuta yeye likitokea jambo la kisheria la dini yupo, unamkuta yeye anajikinga na munkarati zile mbalimbali, anaacha ngoma ngoma, kucheza, kushiriki kwenye ngoma. Mtume alipokwenda safari yake ya Isra wal Miraj, akapita mahala akakuta kwamba kuna watu wanatoka usaha kwenye masikio yao, usaha kwenye mdomo wao, kwenye macho yao, kwenye tundu zao zote. Akamuuliza Jibril, faman haulai, ni wakina nani hawa ewe Jibril? Qala, akasema haulai, hawa ndio wale watu wa kukwimba kwimba, wao kila wakati wanaimba miziki, ngoma, wanacheza, ndio watu hawa. Kwa hiyo Allah akimpenda mtu humuongoza katika dini, ijapokuwa mtu yuonekana kwamba mnyonge huyu dhaifu, lakini ndo Allah akakupenda. Hapa hapa kwenye vikao kama hivi hakai tu mtu ovyo ovyo. Mtu ambaye anakaa kikao kama hichi, huyo tunamwita bilionea. Mwenye kukaa kikao kama hichi kwa muda wa saa moja tu, basi huyo ni bilionea, anatajwa mahala patukufu mbele ya Allah. Hebu angalia malaika wanakwenda, ya Rabbi, fulani mja wako Suleiman nimemkuta mahala msikitini amekaa pamoja na wenziwe wanafundishana masala ya ilmu. Allah anajifakharisha, si mlisema atakuwa waasi hao? Si mnaona hao? Ishhadu, shuhudieni, qad ghafartu lahum dhunube, nimewasamehe madhambi yao yote yale pale walipo. Ya Rabbi, mbona wengine wamekaa vipembezoni kula wanasinzia pale wala hawasomi? Wahum, na wao pia vile vile nimewasamehe makosa yao. Huko ndiko Allah anapompenda mja, wala usije kuchukua kwamba yule ambaye mwenye mabilionea, magari makubwa makubwa, majumba mazuri ndio kapendwa. Wewe ukijikuta kwamba unakaa darasani, unaingia msikitini ukafanya ibada, unamuogopa Mola wako, unaacha aliyokukataza, basi jua wewe ni tajiri uliye mkubwa kabisa, tajiri uliyekuwa mkubwa kabisa. Hapa tunatoka tunaambiwa kumu, simameni nyie mlokaa hapa, rejeeni katika majumba yenu, maghafurun, mumesamehewa madhambi yenu kwa kikao hicho mlichokaa. Sio masahara, kikao hichi cha muda mdogo tu, basi malipo yake ni makubwa. Huu msikiti kama zile thawabu zitatakiwa ziingizwe, basi msikiti mdogo. Ndiyo maana Qadhi al-Ahbari, mwanachuoni mkubwa, akasema lau anna thawaba majlisa alilmi bidan, lau ingalikuwa pazia linakunjuliwa watu wakaoneshwa thawabu wanazopata kwa kukaa kwenye kikao kama hichi cha ilmu, anasema annasu lataraka kulla dhi shughlin shaghalahu, watu wangaliacha shughuli zao zote. Kama mtu ana shughuli ya kuingiza milioni 200 muda huu, basi angalitupia mbali akajumuika katika vikao kama hivi. Ndio Allah anampenda mja kama huyo, anampenda kabisa.
Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, ayatul munafiq thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu. Alama za mtu mnafiki ni tatu, na tujitahidi tusisifike na alama hizo. Idha hadatha kadhaba, kwanza akizungumza maneno yake huwa anasema uongo. Akizungumza anasema uongo. Jamani, mie nipeni mimi jimbo hili, chagueni mie niwakilishe jimbo hili katika baraza kule, nitakuchimbieni visima katika kila baada ya nyumba 10 nitachimba visima ili mfaidike kwa maji. Anapanga maneno mazuri kabisa. Nipeni mie fursa, nitakusogezeni huduma za afya hapa. Anapanga maneno yake, anapendeza watu, anavutika. Maskini kumbe anawafanyia khiana. Anapopata ile nafasi humuoni tena tena, kama kagombania sehemu nyingine, anahamia hasa maeneo ya huko huko, wale watu wake anawaacha. Hii ni alama ya unafiki kabisa. Na tuwafahamishe, wafahamu kwamba pale unapomwambia mimi ukinichagua kwamba mwakilishi wa jimbo fulani nitachimba kisima, na akafanya akakichimba kile kisima kwa ikhlasi, basi Allah anampa malipo, kwa sababu imekuja Mtume anasema innama yalhaqul mu'min min amalihi baada mautihi, anakutana nayo mtu kutokana na matendo yake baada ya kufa kwake, ilman allamahu wa nasharahu, ilmu ambayo kaifunza akaitawanya, au mashafan warathahu, au mashaf kamrithisha mtu anayefanyia kazi, au baitan fi sabilillahi banahu, au kajenga nyumba katika njia ya Allah, au almasjid banahu, ama kajenga msikiti, ama kachimba kisima, ama kachimba kisima. Kwa hiyo kumbe utakuta kwamba umechimba kile kisima kwa kuwatekelezea wale watu kile ulichoahidi, lakini pale pale unapata fadhila, kwa sababu Mtume anasema afdalu sadaqa saqiyul ma, sadaka iliyo bora ni kuwanywesheleza watu maji. Kwa hiyo anasema Mtume, idha hadatha kadhaba, anapozungumza usema uongo, sifa ya mnafiki. Wa idha wada akhlafa, na pale ambapo anapoweka ahadi ana khalif. Wa idha tumina khana, na anapoaminiwa anafanya khiana. Akiweka ahadi ana khalif, mimi nitafanya kitu kadha, lakini kitu hicho hafanyi. Allah anasema wa aufu bil ahadi, natimizeni, tekelezeni ahadi. Innal ahada, hakika ahadi kana mas'ula, utakuja kuulizwa kwa ahadi unayoiweka. Yaani wewe chukulia wepesi wepesi tu, nipeni mie nitakuchimbieni visima hapa, nitakununulieni magari hapa. Unachukulia wepesi kwa kujipambia ili watu wakuweke pale, labda uangalie maslahi yako. Lakini kumbuka Allah anasema wa aufu bil ahdi innal ahada kana mas'ula, utaulizwa kwa ahadi ambayo uliweka. Ya abd, ewe mja wangu, uliweka ahadi yauman kadha kadha, mahali fulani fulani, ulisema utalifanya jambo hili hili, lakini uwezo wa kulifanya ulipata, hukulifanya. Kwa nini hukutekeleza? Tukumbuke kwamba siku hiyo yauma la yanfa'u mal wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, tena ni siku iliyokuwa ngumu mno. Wa idha wa'ada akhlafa wa idha atumina khana, akiaminiwa anafanya khiana. Watu akileta hakiba zao za fedha, hebu niekee, anafanya khiana. Pengine labda ana mradi na wenziwe, yeye ndio mshika fedha, wanafanya biashara zao, fedha anayekamata yeye ndio mshika fedha, nayo mikononi mwake, lakini kumbe na yeye huku pembeni ana kijimtaji chake pembeni kwa kutumia fedha ile ile. Ile fedha inazaa, ikishakuzaa kile alichochukua kwenye ile fedha ya mtaji wa pamoja anairejesha ile faida kule anachukua, ni makosa.
Ni makosa kufanya hivyo mpaka ukubaliane na wale wenzio. Hii pesa mie ninachukua kidogo nafanyia biashara, mkitaka tu nitakupeni. Je, mko tayari? Lakini faida iwe yangu. Ah, sawa, si haja yetu tukamatie hiyo pesa, sawa. Lakini kwamba wewe ukaifanyia biashara ikazaa, alafu ukachukua wewe, ni dhulma, haifai kabisa. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisifikana kwa sifa ya as-sadiqul amin, mkweli mwaminifu kabisa. Akipewa amana na Makuraish, akikamata Mtume na akiwarejeshea vile vile. Na kuonesha hilo, Mtume akatufunza tujifunze kwake. Mtume kabla ya kumuoa Mama Khadija alichukuliwa na ammi yake mzee Abu Talib ili amzoeshe, amuoneshe njia za watu kujitegemea. Akaenda naye moja kati ya safari yake baina ya Sham na Yemen. Alipokwenda kule, yule mwenyeji wao akaona kwamba aliyekuwemo kwenye ule msafara sio mtu wa kawaida, kwa sababu kulikuwa kuna kama kijiwingu kinawafuata. Ndipo akamwambia ammi yake mzee Abu Talib, huyu kijana huyu mrejeshe, watakuja kumuua kwa dalili nilizoziona na kwenye vitabu vyetu tulivyosoma vya Taurati, huyu ndiyo mtume, huyu mrejeshe, ana jambo kubwa huyu kijana. Mtume akarejeshwa. Lakini ilikuwa wakimchukua kwenye biashara, basi ile biashara faida yake inakuwa kubwa mno, yani kule kumchukua tu. Ndipo sasa habari zikaenea hapa Maka kuna kijana ukimchukua kwenye biashara, biashara yako inabariki. Mama Khadija ikampata hiyo habari, akafikishiwa. Sasa akamuomba Mtume amwajiri pale awe ni mfanyakazi wake wa kibiashara. Mtume akakubali, akakubaliana. Akaambiwa, hebu awamu hii nenda na huyu Maisara, nenda awamu hii, nenda naye atakuonesha njia, utaratibu wa biashara yetu tunafanya vipi. Mtume akaenda, ama walirudi na faida kubwa mno. Mama Khadija hakupata kuona hii faida iliyopatikana. Mara nyingine akamwambia, sasa wewe tayari umeshajua njia, itabidi Maisara usende mara hii, aende yeye peke yake. Mtume akapewa mzigo, akaenda akauza ukamalizika. Tuchukulie tu kwa makisio, mzigo aliopewa ni wa shilingi milioni 50, akauza akaipata milioni 50. Akanunua mzigo mwingine huko kwa huko, akatia faida, akanunua akatia faida. Hata anarudi Mtume ana kama milioni 400. Wewe na mimi, Yesu kanipa mzigo wa milioni 50, namrejeshea milioni 50 zake, milioni 350 ni zangu, tena wala simwambii, na mie katika hii 50 atanitulia changu mie. Lakini Mtume anarudi kwa Mama Khadija, anampelekea hii ndiyo faida katika mauzo yote tumepata faida hii. Mama Khadija alichanganyikiwa. Farajaa biribhin adhim, karejea Mtume na faida kubwa mno. Mama Khadija akashindwa, asema huyu ananifaa, huyu awe mume wangu. Akamtuma mtu kwa ammi yake mzee Abu Talib, hebu nenda kwa jamaa zake waambie mie huyu namtaka anioe. Ikapita mazungumzo, Mama Khadija akawafiki, mzee Abu Talib kawafiki, Mtume kawafiki, ndipo akamuoa Mama Khadija. Akaishi Mtume katika maisha ya utajiri, kwa sababu Mtume kapitia maisha yote, maisha ya umaskini kapitia, maisha ya utajiri kapitia kabisa. Kwa Mtume hakufanya khiana kwa yoyote yule kabisa. Wa idha tumina khana, na anapoaminiwa mtu hufanya khiana. Allah tukinge kutokana na khiana insha Allah. Tuadhini. Shika, alafu nipe.